Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Isipokuwa ninachukua tu nafasi hii kuwashukuruni nyote wale ambao mmeona umuhimu wa kufika kujumuika katika swala zima hili ambalo limetukutanisha hapa likiwa na misingi sahihi iliyoelezwa hapa. Ni kwamba yamekutana hapa makundi mengi sana, viongozi wengi sana, kwa maana taifa lilitegemea wafanyakazi wa serikali wangeendelea na shughuli zao leo. Kuona wamefika hapa ni jambo la heshima mno kwa taifa, kuona kwamba taifa limejipambanua kupitia viongozi wake kuhakikisha wako karibu na jamii. Na huu ndio mfano ambao umedhibitika leo wazi. Makamishna wana shughuli nyingi sana, lakini hiyo haikuonekana kama ni jambo peke yake linalotosha likilinganishwa na swala la mila, desturi na tamaduni ambazo leo tumezifanya. Niwashukuru sana, kama alivyosema Mfalme Kingaru, mimi huwa namuita mfalme kwa sababu ndio majina sahihi yaliyokuwepo. Nilipofika kwake kumuomba kuja kufanya jambo la heshima hili, hata wengine nilipokuwa nikiwajulisha walisema huwezi ukampata kwa sababu nafasi hiyo hatapata. Leo tuko nayo hapa. Tunakushukuru sana kwa heshima ulioitoa kwa mji wetu wa Dodoma, ambapo tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Umetupa heshima, tunaomba sasa tukushukuru kwa nafasi hiyo. Lakini makamishna, sisi tuko pamoja na nyinyi machifu, lakini tuna kundi la wafikiriaji, lilishaanzishwa kundi la wafikiriaji, wameungana na machifu kuhakikisha fikra mpya zimeenea kwa nchi hii, kupinga mambo ambayo hayastahili kwa kuungana na machifu na kwa kuungana na serikali yetu na kwa kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni chifu mkuu wa Tanzania Hangaya. Kwa hiyo tunataka tu kusema kwamba tutaendelea kufanya kila jitihada ambazo zitahitajika. Tunayo jitihada kubwa ambayo sasa tumeifanya kati ya machifu na vijana wafikiriaji. Tumekusudia kufanya Royal Tour ya tofauti ambayo tutaifanya hivi karibuni, na hivi tuna maandalizi ya uzinduzi wa Royal Tour ya kuwatembelea viongozi wakuu wa nchi na bibi wa taifa. Kwa maana gani? Tunaposema maadili yameharibika, mmomonyoko wa maadili, tunamaanisha nini? Lazima turudi tukajifunze kwa viongozi wetu wa taifa waliopewa nafasi na dhamana kubwa tangu ujana wao wakiwa vijana, akina Nyerere na wengine ambao wameitangulia kuiongoza nchi. Tuende tukajifunze na kisha turudi na majibu kati ya vijana na machifu, nchi yetu inaweza kufanya jambo gani lenye kuleta historia kubwa ya ustawi wa nchi yetu, ili mengine yapunguzwe na machifu, lakini mengine yaibuliwe na vijana, na ndipo tutakapopata mustakabali mzima wa taifa letu. Na hapa wapo vijana wafikiriaji waliokubali kabisa kuungana na machifu. Zamani machifu walionekana kama watu wachawi au watu wenye mizimu au watu wasiostahili. Vijana waliamini hivyo, lakini vijana wafikiriaji wamekwenda mbele sana, wakasema hapana, kuna haja ya kujifunza kwa hao. Ni tukio la kihistoria kwa nchi yetu, machifu na vijana kukutana. Kwa mila za machifu hawawezi wakakutana na vijana, lakini tumewaomba machifu kwa heshima kubwa wakutane tu na vijana ili wajifunze tabia na mienendo ya zamani, kwa sababu hilo gepu linapokuwepo, vijana sasa hawapati maadili na wanalaumiwa. Kumbe wangepata nafasi ya kukutana na machifu na wazee, wangepata yale yanayokusudiwa. Kwa hiyo tunao vijana hapa wafikiriaji. Nilikuwa naomba tu kwa idhini yenu walau wasimame, kwa sababu wengine wametoka Zanzibar, ni wa nchi nzima, tuko nao hapa, wamekubali kuungana na machifu. Ni tukio la kihistoria duniani, chifu kukubali kuungana na kijana, na hii ni historia kubwa sana kwa taifa letu. Naomba kwa heshima hiyo viongozi waliokuja wafikiriaji wameomba wafikiri upya kuhusu taifa lao. Msimame, kwa sababu natambua mmetoka nchi nzima.
Kwa kuwa muda sio rafiki, tungetamani labda kila mmoja aseme tu hata alikotoka ili kuleta heshima kwa viongozi hawa wa taifa ambao tumepewa heshima. Chifu ameomba wapite mbele, tunaomba tu kwa heshima hiyo pite mbele, kwa sababu mmejitoa mhanga kwa gharama zenu na tunataka kuliheshimisha taifa kwamba mmejipambanua kuwaunga mkono machifu, lakini zaidi ni kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan anaposema machifu walinde mila, desturi na tamaduni pamoja na mazingira. Lakini vijana pia aliwaomba kule Mwanza kwamba ongeeni lugha moja. Na sisi tunafikiri lugha gani ambayo wanaweza wakaongea vijana? Je, ni Kiswahili? Je, ni Kilugha? Tumepata majibu kwamba ni lazima vijana waende kwa wazee ambao ni machifu, wajifunze kutoka kwao, ndipo tutakapoipata lugha moja aliyoikusudia rais wetu mpendwa. Karibuni. Na nafikiri tu tuanze huku.
Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Said Ramadhani. Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Said Ramadhani, natoka katika visiwa vya Zanzibar. Ni mwenyekiti wa taasisi ya Umoja wa Wafikiriaji Duniani.
Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyuku, Kigoma, Tanzania. Kwa upande wa taasisi ya wafikiriaji duniani, mimi ni makamu mwenyekiti ambaye nimeteuliwa hivyo kama makamu mwenyekiti wa wafikiriaji duniani nje na cheo changu kingine cha katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika.
Asante. Mimi naitwa Chief Mkwale Isambe kutoka himaya ya Buha, Eliju Kasulu, Kigoma. Kwenye taasisi ya wafikiriaji, mimi nipo idara ya utamaduni, mila na desturi. Karibuni sana.
Naam, mimi naitwa Kasiano Sinkwenge, ni mwanafalsafa na maadili katika taasisi ya wafikiriaji duniani. Mimi ni katibu mkuu. Tunashukuru sana, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Hamza Mzakir. Taasisi ya wafikiriaji duniani, mimi ni katibu kwa upande wa bara Dodoma.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Pili Omba. Katika taasisi ya wafikiriaji duniani, mimi niko idara ya ulinzi na usalama. Karibuni kutoka Chamwino Ikulu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu ninaitwa Shiganga George. Mimi natokea Dar es Salaam, lakini ni afisa mipango wa Royal Tour ambayo kiongozi wetu ataizungumza baadaye. Karibuni sana Dar es Salaam na tuwapongeze sana. Niona chifu umezuia mvua bwana. Kule kwetu inatutesa sana, inanyesha lakini hatulimi. Njoo bana siku moja tusaidie. Asanteni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Joyce Machela. Kwenye idara hii niko kwenye idara ya itifaki, natokea Mwanza. Nawashukuruni.
Kwa majina naitwa Rehema Asmani, natokea wilaya ya Hanang. Kwa majina naitwa Rehema Asmani, natokea wilaya ya Hanang, kule mahali Wamburu walipo. Napenda kuwasalimia. Oriola waiohe. Mimi ni mjukuu wa hapa jamani. Asanteni sana, nanyi karibuni Hanang.
Jamani, mila na tamaduni safi. Mbona kama tumepoa? Au mvua inyeshe kidogo? Sawa. Mimi kwa majina naitwa Athmani Ngoma. Mimi ni mkazi wa Dodoma na ni miongoni mwa wajukuu wa machifu. Nimelelewa na Chifu Kingalu, Chifu Machimu na nimeunganishwa na machifu wengine kama Chifu Fadhili na wengineo. Kwa idara yangu mimi ni afisa mahusiano. Kwa hiyo mahusiano kati ya vijana na machifu ni sehemu yangu, Mahusiano kati ya wizara, idara mbalimbali ambazo ziko hapa na mipango mizuri kabisa ya kitaifa ambayo inataka kuleta matokeo chanya iko chini yangu. Kwa hiyo karibuni sana.
Samia oye! Machifu safi. Mimi kwa majina anaitwa Hamisi Maira, nimetokea mkoa wa Singida, wilaya ya Singida vijijini, tarafa ya Mgori, kata ya Mgori. Asanteni sana na karibuni sana Singida.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Martha John Bundala, natokea Mwanza. Niko katika idara ya mila na desturi na utamaduni. Karibuni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Scholastica Nelson, natokea Dar es Salaam kwenye taasisi ya wafikiriaji, nipo kwenye idara ya fedha. Karibuni sana Dar es Salaam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Rahma Stambuli, natokea mkoani Dodoma, katika taasisi ya wafikiriaji, nipo idara ya afisa mipango. Asanteni, karibuni sana Dodoma.
Vijana mnaowaona tumekuwa nao Dar es Salaam tarehe 10. Kuna kitu kimefanyika na mlikiona waliokuwa wanatumia mitandao. Mimi naitwa Tennyson Wilson Paulo Mpango, ni mzee Umoja wa Kimila Kigoma. Nimekuwa nao Dar es Salaam, nimewaona mambo yao, walitafuta mambo mengi, walichakata mambo mengi, walijitafuta, wakajitambua, halafu wakajitathmini, wakajua wao wako wapi. Na hilo aliloliongeza mwenyekiti sasa, kwenda kuwatembelea mabibi, viongozi waliotutangulia na wengine waliopo, bado ni sahihi, ili mwisho wa siku hawa ndio watakaoilinda nchi yetu.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.